Naam, waligani mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana katika wasaa wa mgodi wa madini ya kipambanaji. Hapa tunapozungumza tunazungumzia juu ya swala zima la nipe muda, kwa maana ya kile ambacho kipo, tunajuzana madini mbalimbali ama maarifa mbalimbali yale yote ambayo yanajiri katika swala zima la kipambanaji. Ama kama unataka kuongeza ujuzi wa kipambanaji, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa, hujakosea. Nikitumaini ujambo, mimi nako mtifu Dola Mavindi Kamavinga. Leo niko katika maeneo ya uhamiaji katika kituo cha mfanyabiashara mmojawapo ambaye anaitwa Kelvin Ndege Ulaya, kwa jina maarufu ni Ali Ulimi, kwa maana ya biashara ambayo anashughulika nayo ya kuuza nyama ambayo inatokana na swala zima la malighafi ulimi. Kwa hiyo yote kwa yote, twende sabi sawia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye ndugu Kelvin Ndege Ulaya almaarufu Ali Ulimi. Kama unavyokiona hapo mbele yako ni kile ambacho anakifanya. Sasa leo ataenda kukujuza ni kwa namna gani ameanza na ni sababu zipi na vitu kemkem ambavyo unataraji kuvijua. Basi keti mkao wa kula ama kupata utulivu, twende katika kile ambacho kinaenda ama tunaenda kujifunza ama tunaenda kung'amua katika siku ya leo. Bwana, karibu.
Asante bwana mtangazaji.
Kwa majina jitambulishe kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina naitwa Kelvin George Ndege Ulaya, almaarufu najulikana kama Ali Ulimi.
Ndio.
Mimi ndo bingwa mtaalamu wa kutengeneza ulimi, uhamiaji Kurasini.
Mtaalamu wa kutengeneza ulimi, uhamiaji Kurasini.
Ndio, ndio.
Bana, sawa. Biashara yako ulianza lini?
Ai bwana, hii biashara imeanza kitambo kidogo. Enzi hizo nilikuwa niko chini ya uangalizi wa mamangu mzazi, yeye ndo alikuwa anajua kutengeneza.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa kama supporter.
Ndio.
Mwisho wa siku akaja kuniachia hii biashara niendeleze.
Okay.
Yeah, ndo kama akawa amenirithisha hivi. Na mimi ndo nikaanza kuiendeleza mpaka nimefikia hatua hii.
Kwa hiyo na ukaisamini ukajipa kabisa hii ni biashara yangu ya kufanya ama ndo kazi yangu ya kufanya.
Nikaithamini, nikaijali na kuithamini, nikakuona hii ndo kazi ambayo naimudu na ninaiweza kuifanya. Ndio.
Kwa hiyo yapata miaka mingapi?
Ni kama miaka 7 hivi hadi 8 kutoka nimeanza kujitegemea mimi mwenyewe sasa.
Toka umeanza kujitegemea, lakini ujuzi kama ujuzi kutoka kwa kile unachokisema kwamba toka hapo awali yani tunaweza tukajua kwa maana ya kutoka ulivyokuwa unalelewa na mama yani tukijua kuanzia hapo pia itakuwa na faida.
Yeah. Hapo toka mwanzo nilikuwa niko chini ya uangalizi wa bibi mkubwa wangu. Kwa hiyo ndo alikuwa ni kama coordinator, yeye ndo kila kitu.
Kumbukumbu yani zinakujia ni mwaka gani labda unaweza au ni
Ni mwaka kama ilikuwa toka 2012 hivi.
kwa maana kile ambacho umekisema ni kwamba kuanzia mwaka 2000 na ngapi? 2012.
2012 nilikuwa bado nasoma. Yeah.
Bana.
Nilikuwa
Muongo mmoja na kama miaka mitatu hivi.
ndio, kwa nilikuwa nasoma nikirudi shule na msupport bibi mkubwa, kwa nafanya biashara kumsaidia kusave, kusuuza suuza vyombo hivi na mambo mengine.
Ndio. Lakini kusuza vyombo ndio ujue hadi ujuzi wa ku.
Sasa anakuwa anakuelekeza tia chumvi hapa, hapa tia kitu fulani, kwa unajua okay, kumbe chumvi inatiwa muda fulani, hii carrot inatiwa muda fulani.
Okay.
Ya, mpaka kinakuwa kinaiva, unakuwa unajua kabisa nini unafanya.
Oh.
Hivyo.
Sawa kama ni. Bwana, unatumia njia gani sasa kuwafikia kwanza wateja wako ukiachana na wale ambao ni wapita njia?
Huwa tunafanya delivery kwa wateja wa mbali na namba za simu tunatoa, tunafanyia delivery. Kama anaweza akaja na basi, tunaweza tukampelekea kama tuna usafiri na baskeli, kama mbali zaidi tunaweza kaenda na pikipiki, tunamwambia mteja na tunachanga nauli, mimi na yeye, chakula kinamfikia.
Ndio. Chakula kinamfikia. Kwa yule ambaye hakujui na labda anahitaji huduma yako, lakini pia anakusikia sikia tu.
Yeah. Ndio.
Wewe kumfikia yeye.
Inawezekana kwa sababu namba za simu zipo na sisi hatuna ukomo wa mahali. Kwa mfano mteja kama hata yuko mbali, tunampelekea chakula kinamfikia yeye, sababu tunafanya na delivery pia.
Na mnafanya bana sana.
Oh, bana sawa.
Ndio.
Tukitoka hapo kuna swala zima la kwa nini umechagua eneo hili na si pengine.
Unajua biashara yote inategemea na location. Wakati nilivyoangalia mazingira ya hapa nikaona watu hapa wanakosa nini ambacho naweza nikafanya kikaa tofauti na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona okay, mazingira haya nadhani yanafaa kuwafikia kitu fulani kwa sababu hamna maeneo haya.
Bana, hiki unachokifanya ni utofauti.
Ndio.
Yaani unaweza ukazunguka kwenye cafeteria, migahawa mbalimbali, lakini huwezi ukakikuta, yani ni nadra kukuta hiki ambacho unakifanya.
Kabisa.
Bana, tunaweza tukazungumza tu kwamba ni nyama ya ulimi.
Nyama ya ulimi wa ng'ombe.
Lakini ukaishia hapo.
Ndio.
Nini cha ziada ambacho kinamfanya pia mteja arudi kesho?
Hii nyama ya ulimi wa ng'ombe ya kuchoma. Unajua watu wengi washazoea kula ulimi wa supu.
Ndio.
Sasa huu ulimi wa kuchoma una testa nzuri zaidi ya wa supu. Kuanza viungo, maandalizi yake na kila kitu, na unavyotengenezwa unachomwa mpaka unakuwa kama umekaangwa vile, lakini umechomwa. Kwa unakuwa na kumbe ni wa kuchoma, unakuwa na ladha nzuri kiasi kwamba hata mteja akija lazima aulizie wa kuchoma, hata kama kila siku ya kwanza lazima atarudi tena, kwa sababu anaona da, mbona kama kuna utofauti, mbona kama ni kitu tofauti sana, sababu watu wengi ukishasikia ulimi inajulikana kama ni ulimi supu, supu ya ulimi.
Kumbe ni wa kuchoma.
Sasa sisi tunachoma, inachemshwa kwanza, inaiva, ila haivi sana, afu inachomwa. Kuchomwa ndo inakuwa na ladha nzuri sana. Yaani hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji ukionja, na imani kesho na kesho kutwa utakuwa mteja wangu tena.
Tunarudi tena.
Ndio.
Bana. Sawa, tuibie siri, ni viungo gani zaidi, yani hizo chombeza chombeza ambazo tunaweza
Unajua masuala mazima ya mapishi ni mkono. Kwa hiyo unaweza hata nikakutajia viungo, unatia hiki, unatia hiki na bado kwenye kupika bado usifikie level.
na bado tukachochoa. Okay.
Unajua kila mtu na mkono wake. Unaona shangaa kuna mtu akipika chakula chake kinakuwa testa. Sasa ni mkono. Alafu vitu vingine mambo ya biashara unajua hatuwezi kusema tunatia nini na nini.
Kabisa kabisa.
Unajua biashara lazima ufiche, ulinde brand. Unajua tena hivyo yani.
Okay.
Kuna vitu vya kawaida tu lakini hatuwezi kukutajia vyote. Kwa tunakutajia kadhaa, vingine inakuwa ni siri ya ofisi.
Sawa sawa. Okay, for sure.
Ndio.
Bana, unafanyaje kumweza kumbakisha mteja mpya ambaye yeye ni mara yake ya kwanza kufika kwako na kupata huduma, ama amepita tu kama hivi tulivyo barabarani hapa, kituo kiko barabarani, akapita akavutiwa, lakini unafanyaje yani kuweza kumbakisha awe mteja wako wa kudumu?
Ndio. Kwanza siri kubwa ya biashara kwanza ni mdomo, kauli.
Okay.
Kwanza kauli ikishakuwa nzuri kwa mteja, kauli nzuri, chakula kizuri, usafi, sidhani kama mteja anaweza kakimbia. Sababu huna haja ya kutumia dawa wala nini. Ukiwa na kauli nzuri, ukiwa na kitu kizuri, lazima atakuja tu. Kwa sababu kama unauza kitu kizuri, kwa nini asije?
Okay.
Hivyo yani kitu hata kama kikiwa bei ghali kiasi gani, lakini kitu kikishakuwa kizuri, kuna watu unajua hawapendi kula vitu vibaya. Kitu kikishakuwa kizuri, lazima atakuja leo, kesho, kesho kutwa atakuja tena, na mwisho wa siku anakuwa mteja wako. Na ndio maana sisi tunatengeneza kila siku, tunatengeneza wateja wapya. Yaani kuna wateja wa zamani na wateja wapya wanazidi kuongezeka.
Wanazidi kuongezeka.
Sababu kama kila ukikipenda, kesho utamhadisia kuna mtu bwana, kuna sehemu nilikula kitu fulani, mbona cha tofauti, ukamshawishi naye akaja, naye akila atamshawishi mwingine, ndio inakuwa kama chain, tap tap tap, wateja wanakuwa wanaongezeka kwa staili hiyo. Kwa unakuta unatengeneza wateja wapya kila siku na bado wapi wale wa zamani unakuwa unao.
Unahisi ni makosa gani wewe hutakiwi kufanya hususa katika maeneo ya biashara?
Kwanza majibu mabaya. Unajua kuna wahudumia wateja, kila mtu ana changamoto zake.
Ndio.
Alafu kingine, kila mtu anaamka na testa yake mdomoni. Si kila siku unaweza kuwa unapika vizuri, lakini siku hiyo mteja ameamka tu anajisikia vibaya, labda mdomo wake uko sawa, unaweza kashangaa na kwambia hiki chakula leo sio kizuri, anasema vibaya. Kwa pale kama biashara hutaki kumjibu vibaya, hata kama kweli anakwaza, lakini sababu ni mteja anatumia pesa yake, unaenda naye hivyo hivyo kimteja mteja, unamjibu vizuri basi, japokuwa ni ngumu kumjibu vizuri mtu ambaye anakukosea, lakini ndio inabidi tu iwe hivyo, kwa sababu anasema kibiashara, anasema mteja hakosei.
Okay.
Sasa ukishasema mteja hakosei tena, hawezi kuwa amekosea afu ukamjibu ukamkosoa ya.
Au ukamkosoa au mkajibishana.
Kwa hiyo unajikuta unaweza ukampoteza mteja.
Bana, nini kinakujia kichwani mtu akikwambia ama mteja akija afu akakwambia wewe ni ghali? Yaani ukamtajia tu bei akasema wewe ni ghali. Wewe ni ghali.
Unajua kitu chochote kizuri hakiwezi kuwa cheap. Ushaelewa? Kama unatengeneza kitu kizuri hakiwezi kuwa cheap.
Ndio.
Hivyo. Kwa hiyo unapigia hesabu gharama ya kununua, manunuzi, maandalizi, kodi na kila kitu. Kwa hiyo ndio unapanga bei. Kwa mazingira haya, kwa jinsi nilivyonunua kitu lazima niuze kiasi hiki. Kwa sababu mtu anakuja anauliza bei, anakuwa na majibu yake. Unajua hii itakuwa kiasi kadhaa, itakuwa kiasi kadhaa, kumbe ni tofauti. Ushaelewa? Kwa hiyo unamuelekeza kama anaelewa ataelewa, kama hawezi kuelewa unaweza kumwacha tu, kwa sababu unapofanya biashara wewe unakuwa unalenga Biashara yako wewe ndio unachagua wateja wapi uwe nao, labda wateja wapi hivyo wewe wachane nao, kwa sababu ukitaka kuuza kitu cheap utapata watu wa cheap, ukitaka kuuza kitu cha bei ya juu utapata.
Uachane nao.
Sasa wewe mwenyewe ndio utakuwa unachagua, kwa sababu huwezi kuwauzia wote, huwezi kuwa watu wote wakawa wateja wako. Kuna watu wanaweza kamudu, kuna watu wanaweza wasimudu ya hivyo.
Okay. Bana, tukitoka hapo kuna swala zima la nini ni manufaa ya hiki ukifanyacho. Nini ni mafanikio, nini ni manufaa ya hiki ambacho ukifanyacho, ama biashara yako imekufanyia nini kwenye maisha yako?
Mafanikio ni makubwa kiasi chake, yani kwa asilimia, yani kwa hatua nilofikia naweza kusema mafanikio ni makubwa kwa sababu hii ni kama maisha, yani kama maisha yangu. Najua nikiamka asubuhi naenda wapi, naenda kufanya nini. Unajua hakuna kitu kizuri kama unaamka asubuhi unajua naenda wapi, naenda kufanya nini. Hiyo ni mafanikio makubwa, sababu kuna watu wanaamka asubuhi hajui nini afanye, hajui wapi aende. Kwa sasa hivi na familia yangu najitegemea, na mke na mtoto, najua ni mafanikio makubwa. Nadhani hiyo inaweza ikatosha kuonesha kwamba ninachokifanya kinaleta maendeleo na mafanikio.
Naam, kwenye hatua zako ambazo umepiga, ukijitazama ni nini ama ni watu gani ambao wewe unahisi kabisa hao sio chaguo la kwenda nao kwenye safari ya mafanikio ama kwenye aina yoyote ya mapambano ambayo wewe unahisi unahitaji kujitosa? Na kwa upande mwingine pia unaweza ukatupa watu ambao unaweza ukaenda nao kwenye safari ambayo unahisi wewe ya kujitosa, ama hii kuna kitu ambacho unaenda kuachieve ama kukipata kwa baadaye.
Unajua katika maisha kuna watu wako sahihi, kuna watu wako sahihi. Inategemea na mazingira gani uliokuwa nao na watu gani wewe mwenyewe unawahitaji. Sisi unaelewa?
Ndio.
Watu fulani hivi ambao cha kwako cha kwake, alafu cha kwake cha kwake mwenyewe. Yaani yeye anataka apokee tu, sio kutoa.
Ni watu gani unaweza ukaenda nao kwenye safari ya mafanikio na watu gani hauwezi ukaenda nao kwenye safari yako ya mafanikio, lakini na ni kwa nini
Watu ambao naweza kaenda nao kwenye mafanikio, naweza nikaenda nao kwenye safari ya mafanikio ni watu ambao support, tunasapotiana.
kwenye safari ya mafanikio? Ndio.
Yaani nikiwa na changamoto na nisave, ukiwa na changamoto na kusave, huo ndio ushikaji, ndio best, ndio urafiki. Kwa hata nikipata changamoto najua nina mtu fulani anaweza akanisave. Na watu ambao siwezi kwenda nao kwenye sehemu ya mafanikio inakuwa upande wa pili, yani kama kinyume.
Ni kama kinyume.
Ya ushakuwa na mtu mnakutana kwenye raha tu, lakini ushapata changamoto ile anaanza kuuliza sasa unafanyaje, na sio tunafanyaje, si unaelewa? Mtu kwenye raha mnakula maisha fresh, lakini kwenye changamoto anakuwa na anakukwepa. Hiyo ni changamoto, na ndio watu kama siwezi kuwa nao. Mtu anajua saa na rafiki yangu anauza simu, lakini akipata hela akitaka kununua simu mpya haji kukuungisha, anaenda kununua simu sehemu nyingine.
Ndio.
Huyo anakuwa ni mnafiki.
Bana.
Ushaelewa? Kwa akipata changamoto wewe ndio unakuwa wa kwanza, anakuwa wa kwanza kukwambia bwana mshikaji wangu ni support, na unamsupport. Lakini wewe kwenye hatua zako za kupambana kujitafutia anakuwa ile anakukwepa.
Yeye hivyo.
Sasa hiyo siwezi kuna nini,
Yeye anasikilizia.
yeye anasikilizia, anakuuliza sasa utafanyaje, na sio tunafanyaje wakati wewe ni mshikaji. Inabidi msapotiane katika shida na raha, katika kuyatatua.
Okay.
Na watu wapo na wapo wengi sana, na bora kuwa yani katika maisha ni bora kuwa na mtu mmoja au wawili ambao wanakusupport, wanakusaidia kwenye changamoto zako, na sio kuwa na kundi la watu 20, 15, unajua watu na watu kibao, lakini ukishapata changamoto yote wala wanajisafia.
Sawa, lakini kuna kundi hilo hilo kuna watu ambao wanajitokeza ni wanakuwa ni wapambe. Wewe kwenye watu ambao ni wapambe ama kwa lugha sasa hivi mtaani watu wanaoita chawa.
Sasa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kuchagua, kwa sababu maisha ni kuchagua, maisha ni kupanga.
Ndio.
Wewe mwenyewe ndo unachagua uwe na nani na uwe sio na nani.
Ushauri wako kwa watu ambao ni wa design hiyo ama ni watu ambao hata labda kuna kijana na yeye pia anataka anahisi maisha ya kipambe yanaweza akamfaa hapo baadaye. Nini una cha kumshauri ama yule ambaye maisha ya kipambe ni yake ndo maisha yake ambayo ameyachagua?
Unajua watu tuko tofauti na kila mtu ana akili yake na kila mtu ana mawazo yake. Mtu unaweza kumwambia hiki usifanye sio sawa, lakini yeye anaona sawa.
Anaona sawa.
Anaona sawa. Kwa hiyo katika ushauri mimi naamini siku zote hata mtu ukimshauri vipi kama hajaamua basi hiyo inakuwa ni kazi bure.
Okay.
Yeye mwenyewe tu atachagua sasa kama ni kusuka au kunyoa. Sababu unaweza kumkaa na mtu akamwambia bwana hii 1 2 3 sio sawa, lakini bado akawa anafanya.
Lakini waliounda vizuri ndio hao hao watu na waliojua vibaya ndio hao watu.
Ndio hao watu.
Ndio sisi ambao tumepewa hiyo hali ya kutambua mema na mabaya, ambapo sio wanyama. Sasa ndio tunajitofautisha na wanyama.
Ndio.
Wewe kwenye uzuri, nilizungumzia kwenye wasaa ambao unaiona kabisa huu ni uzuri. Watu ambao wanajihisi ni wapambe.
Sababu siku zote mpambe anakusifia akishakuwa Anaona kuna chochote kitu, ehe, kama kuna chochote kitu ndio hapo ile anakuwa kama anakusifia.
Anahitaji lake.
Alafu baadaye zikishaporomoka huyo anajisafia. Sasa hapo unaona sasa wewe mwenyewe ndo kachagua sasa.
Sawa, bana, kwenye mafanikio ama kwenye swala zima lenye manufaa na kwenye mapigano lazima pia kuna changamoto. Ni nini ambacho unakabiliana nacho nakiona kabisa hiki kama vile ni swala ambalo linakukwamishaga ama pia ni swala ambalo ni booster kama kikwazo kwenye kufikia mafanikio yako ya kila siku?
Ndio. Unajua hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kila kitu kina changamoto. Yaani mimi marehemu mama alishai kuniambia ukiona unafanya kitu hakina changamoto basi hicho achana nacho. Madhara yake mbele ni makubwa.
Kwa nini?
Changamoto ziko kwa sababu unaona unafanya biashara, mtu anaweza kaja na agiza chakula, mpe mimi, mpe huyu, watu wawili watatu, lakini mwisho wa siku akaondoka asilipe, usimuone tena.
Ndio. Ndio.
Sasa hizo zinakuwa zinarudishana sana nyuma, na ndio maana kuna sometimes nasema ni bora umpelekee mteja chakula usimkute awe ameondoka karudi na chakula chako, utopata hasara kuliko ni kumpa mteja chakula alafu akashakula akaondoka na hela. Hiyo ni hasara, sababu yule akishaondoka ndo basi tena huwezi kumpata. Kuliko ni akisha umepeleka chakula umemkosa, uwezekano wa kumuuzia mtu mwingine upo, kuliko ni akishakula akishaondoka. Kwa hao wateja wanaokuja anakuja anaagiza msosi anakula na halipi.
Alipi.
Wanarudisha sana nyuma yani. Hiyo ni changamoto kubwa, yani kila siku napambana. Ndio maana hata vijana wenzangu wanawaambia sio kubaya, lakini hakikisha kama tunampelekea oda mteja oda ya mbali, anakupa unampa chakula. Akisema baadaye si imekuwaje kwaje, bora urudi na chakula. Yaani bora kuone ni mtata, lakini usimpe chakula
Mtu ambaye hata kulipa.
hata kulipa. Na muwezi kumjua, mtu anaweza akamwambia wewe unavyoniona mimi naweza sikulipe. Hawana alama usoni wala huwezi kujua analipa au halipi. Lakini kisheria kiofisi yetu tumeshajiwekea, mteja wa mbali lazima unampa chakula, anakupa pesa ile, tunakuwa tumeshamalizana. Sababu ishakuwa chakula ni take away, unataka nikupe chakula cha take away afu niende nirudi baadaye, inakuwa ni jambo ambalo haliwezekani.
Okay.
Ushaelewa? Yaani hao wateja wanaorudisha nyuma, wanaokula bila kulipa, leo ni changamoto sana. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Ukikutana na mtu wa aina hiyo inakuwaje? Handling yake.
Ndio hivyo.
Yaani unamchukuliaje? Ni hatua gani stahiki? Kwa sababu kuna hiki ambacho mimi nakiogopa. Naweza nikajikuta siku moja nipo katika kundi ambalo sijalipa, lakini sio kwa makusudi. Kwa maana gani? Kuna siku ina machale tu yananicheza.
Unaweza kusahau.
Yaani najikutaga tu kwamba nimepanga kwenda kula sehemu fulani, kumbe nilisahau hela pahala. Alafu nikajikuta mapema kabla sijakula kile chakula nimelijua hilo. Lakini kuna wasaa sasa nadhani ipo siku itanikuta nimeshakula, nataka nikalipe na jisachi sina hela.
Unajua issue ni kwamba mtu anakufuata, bwana mdogo wangu, kwa sababu biashara kama biashara, kuna mtu hata kama akiwa mteja wako kuna kupata kuna kukosa. Mteja anakuambia sasa, bwana mimi leo nimesahau hela labda au imekuwa moja mbili tatu, anakuambia mapema, unajiandaa kisaikolojia, bwana huyu bwana amekula alafu leo hela hana, atalipa siku nyingine.
Ndio.
Hiyo mbona ipo? Na kuna watu unaweza ukampa chakula anasema kesho nitalipa, na kweli kesho akalipa.
Analipa.
Na kuna mwingine anakuambia nakula leo sina hela nitakulipa kesho, na asilipe. Hiyo ipo. Yaani ubaya ni ile kuondoka tu, na mtu anaondoka bila taarifa, hujui kaondoka vipi. Unashangaa tu kesha kula shwa kakimbia.
Kaondoka. Bwana, umesema kabisa watu ambao ni kikwazo ni watu ambao wale wanakula bure. Ama wanakula mtu afu mwisho siku anachepuka tu. Anaendelea na shughuli zake.
Kabisa.
Nini ambacho unaenda kukifanya ama ni hatua gani ambazo unazifanya kuliepuka hili ama kukabiliana na mtu wa kariba kama hiyo hapo? Kwa maana gani? Kwa sababu ukimwendekeza anakutia hasara.
Sasa mteja akishakula siku ya kwanza hajalipa, akirudi tena kwa mara ya pili, hatuwezi kumhudumia bila keshi. Lazima atoe keshi afu ndo tunamhudumia. Alafu wengi wenye tabia hiyo wanakuwa hawarudi. Yaani akishakula tu ni moja kwa moja huwezi kumuona tena.
Anaendelea na shughuli zake.
Kwa hiyo si unajua mtu ukishajua mtata, hata wewe kwa akili ya kawaida huwezi tena ukamhudumia tena bila hela mkononi. Kwa mstaarabu akija akila hajalipa, hata kama maana sisi ni binadamu, mimi mwenyewe naweza nikasahau. Anaweza kala akaondoka, mimi nimesahau kama hajalipa na yeye kasahau. Akifika mbele huko anakumbuka kama hajalipa. Mtu kishajua design yake. Kwanza mtu wa hivyo hawezi kuja kula leo akaja akala hajalipa, kesho tena akaja akala akalipa, haiwezekani. Sasa sisi wenyewe hatutaweza kumhudumia, na yeye mwenyewe anajua hataweza kuja.
Ndio.
Kwa mtu wa design yake akishakula tu anaondoka moja kwa moja, huyo anakuwa harudi tena. Lakini kuna wateja wengine wastaarabu, anaweza akaja akala na amesahau kulipa na wewe umemsahau, akaondoka na kesho akaja akala, sema bwana, jana nilikula sikulipa, pesa yenu hii hapa. Tunasema da, shukrani. Kuna wateja waaminifu, unajua huwezi kupata wateja wakorofi kila siku.
Yeah, kabisa.
Kuna wateja wastaarabu, kuna wateja wakorofi, wapo wa design nyingi. Kwa akishakuwa mkorofi, ni kuna watu nature yao ni ukorofi tu. Ukishaona huyu mkorofi, Anaweza akala asilipe na akaondoka moja kwa moja asirudi tena.
Ndio.
Hivyo.
Bana sawa, tutoke hapo, lakini in general sasa hili ni swala ambalo hata nje pia ya biashara yako, lakini ni funzo gani ambalo kwenye maisha yako unatembea nalo, lakini pia kwa faida ya mtazamaji, kijana awe ni baba wa mtoto anaweza pia akalitumia labda, lakini kwa wewe ni kipi ama ni mtaji upi wa busara ipi ambayo unaikumbuka kila siku na unaitumia katika maisha yako ya siku zote?
Mimi katika siku zangu siku zote katika maisha yangu yote, yani na msemo wangu huwaga nasema hata kimaandiko si kibibilia, kuna mstari unaandika imeandikwa alaaniwe amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Ndio.
Yani katika kitu ambacho sitokuja kufanya, yani basi tu itokee mistake, lakini huwa sijawahi kumtegemea mtu.
Okay.
Kwa namna fulani unaweza ukawa unamtegemea mtu, una changamoto moja mbili tatu, anakuelekeza bwana, usijali, nitarekebisha, nitafanya kweli. Mwisho wa siku ile afu unakuwa ushamtegemea, yani watu mtu ashakudisappoint pakubwa, unasema da, huyu jamaa aliniahidi. Afu mwisho wa siku ile yaani kumtegemea mtu inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu anaweza akakuahidi na bado asitekeleze na bado hivyo yani.
Ikatokea asitekeleze. Okay.
Hata maandiko ya Mungu anasema msaada wa Mungu, msaada wa mwanadamu una mwisho, lakini msaada wa Mwenyezi Mungu huwa hauna mwisho.
Huo ni wa milele.
Yaani kivyovyote binadamu anaweza akachoka kukusaidia, lakini Mungu hawezi kuchoka, atakusaidia jana, leo, sababu anakufahamu toka haupo duniani mpaka kuzaliwa kwako.
Na kesho. Okay.
Hivyo yani.
Sawa, bana, kuna hili kwa vijana ambao lundo kubwa limekuwa ni watu ambao wanategemea ajira za kuajiriwa. Ndio. Kwa wewe ambao umeweza kujiajiri, nini ni ushauri kwa mtu kama huyu?
Unajua kila mtu na akili yake. Kama anawaza kuajiriwa, huwezi kuizuia akili yake isiweze kuajiriwa, uweze kujiajiri.
Ndio. Ndio.
Ila cha kumshauri mtu kama anasubiria ajira, unaweza kuwa unasubiria ajira, una apply, unapeleka vyeti vyako hapa na pale, lakini pia usisite, wakati unasubiria ajira pia unaweza ukaanza kujitafutia kipato kidogo kidogo ukiwa unajiajiri. Ili mradi hata ajira ikishakuja, wewe unakuwa ushasogea sogea, unajua unaweza ukakaa unasubiria ajira, unajua ajira zenyewe unaweza ukakaa unaambiwa utapigiwa simu, utafanywa hivi, muda unazidi kwenda, ushaelewa.
Yeah.
Lakini wakati unasubiria ajira wewe mwenyewe unakuwa unajiongeza, unachakalika. Kwa sababu kujiajiri sio dhambi, kujiajiri sio issue. Unaweza ukawa wakati unasubiria ajira wewe mwenyewe unakuwa unajiajiri.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda kwa staili hiyo.
Bana sawa, kuna Kelvin Ndege Ulaya, alafu kuna Ali Ulimi.
Ndio. Kuna yale huyu ni mtu mmoja
Huyu ni mtu mmoja lakini Ali Ulimi unakutana naye kazini, alafu Kelvin Ndege Ulaya unakutana naye nyumbani, ni baba wa familia.
alihuyu kazi nyumbani kabisa, ndio.
Imekuwa kuwaje kwanza kutoka kwenye Kelvin mpaka kwenye Ali Ulimi?
Wakati naanza biashara, maana wakati nafanya biashara nilikuwa natumia Kevi. Kwa hiyo ikawa nikisema Kevi nikiweka ulimi pale inakuwa kama haikai sawa.
Kevin Ulimi.
Kevi ulimi haikai sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona bora kwa nini nisijiite Ali afu ulimi pale katikati yaani jina ambalo limenyooka, ukiita Ali ulimi hivyo kama linaenda.
Kama linaenda.
Kwa hiyo ikawa hivyo, yaani limesound yani Ali ulimi Ali mkia hivyo iko sawa.
Limesound yani Ali Ulimi. Kwamba ni jina sio la kupewa, ni la kujipa wewe.
Na mimi mwenyewe tu niliamua kujiita Ali Ulimi kutokana na wateja wengi walikuwa wanajiita, ulimi, wewe ulimi, walikuwa wananiita wewe ulimi, wewe ulimi.
Bwana.
Sasa kwa nini sijiite jina ambalo linanyooka? Nikamwambia Ali Ulimi, okay. Imekaa sana.
Okay.
Nilipojiita Ali Ulimi wakalipokea. Kwa ukija kazini unaita Ali Ulimi, ila nikiwa nyumbani naitwa Kelvin Ndege Ulaya.
Ali Ulimi. Bwana.
Hiyo. Kwa hiyo mimi hata nikiitwa mtu akiniita Ali, najua huyu ni kazini huyu. Mtu akinipigia simu, wewe Kevin, najua hii ni nyumbani.
Okay. Unajua huyu ni nyumbani.
Yeah, nakuwa naelewa. Kwa hiyo mtu akiniita hivi najua hii ni nyumbani, hii akiniita hivi najua hii ni kazini.
Sure.
Hivyo.
Bwana sawa. Katika patikanaje kwa faida yako na faida ya mtazamaji yule ambaye atahitaji labda huduma yako. Hatuwezi jua binadamu ni kidole na kujuana ndo kunaanzaga hivyo, ama ile link inaanza kujengwa hivyo.
Ndio. Kweli. Kwanza ofisi yetu ipo Kurasini Uhamiaji, makao makuu ya uhamiaji immigration. Ukifika tu uhamiaji pale ukiulizia Ali Ulimi ni mtu ambaye anajulikana sana, yani hakuna mtu asiyenijua.
Ndio.
Na pia ikishindikana, kwa sababu tunafanya na delivery pia, nauli ni ya mteja yeye mwenyewe na analipa. Kwa unaweza ukatupata kupitia namba za simu. Kuna namba za ofisi, ukipiga simu mimi mwenyewe napokea oda yako, tunakuletea mpaka ulipo kwa gharama zako. Lakini yeah.
Okay. Unaweza ukawatajia maybe.
Namba za simu unaweza kunipigia simu, natumia namba yangu ya simu ni 0682 54 93 75.
Ndio.
Ukinipiga simu tu Ali Ulimi unanipata.
Unampata. Au unaweza kuirudia kwa faida ya mtazamaji.
Okay, na ni 0682 54 93 75.
Na kituo cha huduma yenyewe inapopatikana?
Uhamiaji Kurasini, Immigration, makao makuu ya uhamiaji Tanzania.
Tanzania.
Ukifika tu uhamiaji hapo ukiulizia Ali Ulimi, mtu yote anakuelekeza.
Bana.
Ya, tuko karibia kabisa na uhamiaji Kurasini.
Kuna mitandao ya kijamii maybe?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook natumia kwa jina la Ali Ndege Ulaya.
Unapatikana jina gani? Ali Ndege Ulaya.
Ya, ukifika tu Ali Ndege Ulaya pale ukinicheki utanikuta niko active muda wote.
Okay.
Yeah.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Naam, tumefika tamati katika wasaa wa Nipe Muda na leo tulikuwa maeneo ya uhamiaji ambapo hapa tumekuja kujuzana swala zima la biashara ya ulimi imefanyikaje ama inafanyika vipi, ni kama vile ulivyoelezwa na ndugu Kelvin Ndege Ulaya almaarufu Ali Ulimi katika kituo hichi ambapo kinapatikana uhamiaji. Basi mimi nisiwe na lenye la ziada, nikushukuru kwa wewe mtazamaji ambao umetenga muda wako kuanzia mwanzo hadi tumefika hii kaditama ama tamati ya Nipe Muda katika wasaa wa leo. Lakini koma hii ni mwendelezo wa vipindi vingine kutoka Habari Maalum TV. Kwa hiyo nikutakie tu mwendelezo mwema wa vipindi vingine kutoka hapa Habari Maalum TV, lakini pia tufuatilie katika majukwaa yetu ya kijamii ama mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Habari Maalum TV. Mimi wako Mtife Delafre Mavindi Kamavinga, nyuma ya kamera, shukrani za dhati zimwendee Director CJ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.